Bwana ndiyo falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ambako unatufuatilia. Basi karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tuzungumze michezo, njoo tuzungumze kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ziko nyingi kweli kweli, lakini taarifa kubwa ni ratiba ya Yanga ya ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa michezo inayofuata iko vipi? Yanga atateleza ama itakuwa ngumu kwake? Basi ungana nasi bwana sako kwa bako ili uweze kuselelea matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile, yakiwa anapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Kitanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati tunakupatia pia misumari na usafiri bure kabisa. Bati zetu hazipauki na wala hazishiki kutu. Fika kiwandani upate bati nzuri bora na bomba kwa gharama nafuu mno. Hii haijawahi kumwacha mtu salama. Au pige simu nambari 0782 055 044. Hii ni namba yangu, ukipiga ni kwa ajili ya kukuhudumia bati ama kutangaza biashara yako kupitia platform zetu ni 0782 055 044. Karibu, njoo tuzungumze michezo. Miaka 6 naendelea kutamba kweli kweli kwenye uuzaji wa mabati. Steven Mapunda Garincha, uko vizuri kaka?
Ya, mimi niko vizuri.
Unamshukuru Mungu, haulalamiki.
Ah, Mungu ni mwema sana.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Namshukuru Mungu aliye juu.
Bwana, Mungu ni mwema.
Hatari sana kila wakati.
Na kila wakati na hiyo ndio asili yake.
Mungu ni mwema. Ah, sadakta.
Bwana, Young Africans wameshaanza kucheza ama kuionja radha ya ligi kuu ya soka Tanzania bara, na radha nzuri kweli kweli unayowaambia wana Yanga kwa sasa hivi ni ushindi. Lakini wenyewe ukiwasikia sijui kama wanatisha ama ndio uhalisia. Ukizungumza na shabiki yoyote wa Yanga Mapunda atakwambia umeona tumemfunga Simba goli 1-0. Umeona ile mechi? Alafu umeona mechi tuliocheza na Juma Mgunda.
Mzee wa boli itembee.
Tukamfunga goli 3, mzee wa boli itembee. 3-1, nakumbuka.
Pep Guardiola mnene.
Pep Guardiola mnene tumemtandika. Na alisema ametusoma. Umeona hizo mechi? Anakuambia sasa kama umeziona hizo mechi, hatujajipata bado.
No.
Sasa wanajiuliza hawa wananchi wanatania ama wako serious? Yaani anakuambia kwamba tumeshinda mechi ya kwanza.
Wanataka waelekee wapi? Ndio.
Tumeshinda mechi ya pili.
Swadakta.
Lakini bado hatujajipata.
Huko ni kutaka sifa.
Sasa wananchi wanataka sifa kweli, Steven Mapunda Garincha.
Kutaka sifa. Huko ni kutaka sifa.
Wananchi wanataka sifa. Bana, wananchi wanapenda sifa. Lakini kuna mtu alishia kuniambia, kaniambia umeona kikosi cha Yanga hiki? Yaani hawa kila muda watakuwa wanaambizana. Yaani ukiingia unapigwa.
Huku unachezeshwa Sikinde.
Unapigwa.
Huku unachezeshwa Mdumange.
Unapigwa.
Huku unachezeshwa Ndombolo ya Solo.
Unapigwa.
Huku unachezeshwa nani Mangaka.
Hiyo ndio Yanga Afrika kaka. Na Yanga watakuwa wanaulizana wakisha kufunga. Vipi?
Kuna mwingine?
Akilopoka mtu bado anapumua.
Wana Kichwani.
piga kichwani. Unaona vizuri? Yaani Yanga anapenda sifa, watakuwa wanaulizana. Bwana vipi huyu? Bado anapumua.
Bwana we.
Piga kichwani. Walipata uzuri. Sasa ratiba ya Young Africans Steven Mapunda.
Ndio.
Mechi ya kwanza alicheza tarehe 12 mwezi huu dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, alipata ushindi wa bao 1-0, lakini mechi iliyochezwa ya nyuma tu hapo tarehe 15, kwa maana ya siku chache zilizopita na Namungo, Yanga akiwa mgeni, lakini pale pale ugenini Yanga alikataa unyonge, alibuka na ushindi wa mabao 3 Mchezo unaofuata Yanga anacheza tarehe 20, yani Alhamis ya wiki hii.
kwa 1. Ndio.
Yanga dhidi ya Coastal Union.
Sawa.
Yanga atakuwa mwenyeji kwenye uwanja wa KMC.
Sawa.
Kumbuka Yanga amehama kwenye uwanja wa Uhuru, Ulioko maeneo ya Temeke, Tanzania, Dar es Salaam.
Uhuru, ya.
Na sasa Yanga amehamia kule Manispaa ya Kinondoni, kwa maana kwenye uwanja wa KMC ulioko Mwenge, Dar es Salaam, Tanzania.
Kabisa, kabisa. Kinondoni. Kinondoni kwa wajanja.
Unanipata uzuri?
Ya.
Sasa hiyo ndio mechi ya tatu ya Young Africans.
Ndio.
Mechi ya nne ya Yanga Yanga anacheza dhidi ya JKT Tanzania. Yanga pia atakuwa mwenyeji wa huu mchezo pale pale kwenye uwanja wa KMC.
Sawa.
Hapa Yanga kutoka tarehe 20 atarejea tena dimbani tarehe 24, atapumzika siku 3, siku ya 4 ataingia tena kibaruani kucheza na nani?
Sawa. Ndio. Na JKT Tanzania aliyemaliza naye msimu uliopita anakwenda kucheza naye mechi ya tatu ya ligi.
Alipata uzuri baada ya Coastal Union. Yes.
Yeah.
Mechi nyingine inayofuata ya 5, Yanga inakuwa tena nyumbani pale pale KMC.
Yeah.
Pata uzuri Yanga na mechi 3 za nyumbani.
Ndio.
Hii ratiba unaweza kuona Yanga inamtengenezea kitu kwa sababu wakati anaendelea kujipata, anajipata akiwa kwenye uwanja wake wa nyumbani.
Ndio. Wa nyumbani.
Kwa hiyo mpaka inafika wakati wa kutoka kwenda mikoani, kwenda wapi?
Yeah.
Busta imekubali kwa kokote kambi.
Imeshashamiri of course.
Lakini hii ratiba unaweza ukaona mbona Yanga wamemwanzisha hapa baada ni nzuri kwa Young Africans kwa sababu inawatengenezea ukomavu wakiwa hapa hapa Dar es Salaam.
Kabisa.
Watu wakishatengeneza combination hata wakitoka huko mambo yanakwenda mujarabu kweli kweli.
Mukide. Kabisa.
Sasa ratiba ya mechi yao ya 5, Yanga anacheza pia kwenye uwanja wa KMC ulioko Mwenge jijini Dar es Salaam Tanzania. Hii itakuwa ni tarehe 28 baada ya kucheza tarehe 24 na JKT Tanzania.
Ndio.
Tarehe 28 Yanga anacheza na Pamba Jiji. Yanga anacheza tarehe 28 na Pamba kwenye uwanja wa KMC.
Sadakta.
Baada ya hapo Yanga atalazimika kusafiri mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 9. Yanga atatakiwa kwenda kucheza na timu moja hivi inaitwa Fountain Gate.
Ndio. Okay, Arusha hapo sasa.
Hii ni mechi ya 6 ya Yanga. Yanga baada ya mechi hii ya 6 itacheza pia mechi ya 7. Alipata uzuri tarehe 8 baada kutoka tarehe 1 tarehe 8 Yanga anacheza na Geita Gold.
Ndio. Ndio.
Hapa Yanga atarejea kwenye dimba la KMC liliyoko Mwenge, Dar es Salaam Tanzania.
La KMC.
Unanipata uzuri?
Sawa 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 sawa.
Lakini mechi nzuri na Yanga ambao unaisubiri kwa hamu ni dhidi ya mtani wake. Hii ni mechi itakuwa mechi kwa msimu kutoka uanze na Ngao Jamii ya 8 Yanga kucheza.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Yanga kwenye ligi watacheza michezo 6, mchezo wa 7 ukiachana na Ngao Jamii, mchezo wa 7 kwenye ligi Yanga na Simba.
Saba.
Na hapa Simba atakuwa mwenyeji kwenye dimba la Uhuru ulioko Temeke, Dar es Salaam, Tanzania.
Ndio. Uhuru. Of course. Dar es Salaam. Yeah.
Hii ni tarehe 10 Oktoba.
Yeah. 10 Oktoba. Save the date.
Simba dhidi ya Yanga.
Yeah.
Anakuambia ishike hiyo tarehe na uisave vizuri hiyo tarehe.
Yeah, save the date. Kabisa kabisa.
Tarehe 10 mwezi wa 10, Simba na Yanga, nani ataacha ndala?
Na Yanga. 10 10 hiyo inaitwa.
Maana huku usije utaacha ndala.
Kabisa.
Nani ataacha ndala kati ya Yanga na Simba? Tutasubiri tarehe 10. Kwa ratiba hiyo, Stephen Mapunda Garincha, ni nini hasa ambacho nakiona kwa Young Africans? Ukitazama hii michezo tumetaja michezo 8, lakini miwili imechezwa kwa maana moja Ngao Jamii, lakini mmoja wa ligi.
Ndio.
Ina maana hii michezo 6 iliyobaki ya Yanga ya ligi yote ni ya ligi kuu ya soka Tanzania bara. Michezo hii ya ligi Yanga atatoka mara mbili tu, kwa maana dhidi ya Fountain Gate na dhidi ya Simba, na hiyo Simba yenyewe ni hapa hapa kwenye ardhi ya wapi? Ya Dar es Salaam.
Kwa hiyo ina maana hapo tayari atakuwa ametoka michezo mitatu. Ametoka Ruangwa, ametoka na Simba, mara tatu, mara nne yuko nyumbani.
Ametoka Ruangwa. Kwa hiyo kwenye michezo 7 Yanga anatoka mara tatu, anazima hapa hapa.
Yeah, kwa hiyo ina maana ukitafuta mechi ya 8 hapo unaweza ukaiona kwa karibu baada ya mechi ya Simba.
Anipata kwa uzuri. Mechi baada ya mechi ya Simba mpaka nitulize kichwa.
Unaweza ukaiona kwa karibu mechi ya 8. Yeah. Kwa hiyo hapo ikifika mechi ya 8 kuna possibility atatoka nje ili kwenda kubalance michezo minne away, michezo minne home.
Okay.
Kwa hiyo unakuja kuona kwamba mpaka hapo bado hatujaona mistake ya upangaji wa bodi ya ligi katika mechi zake. Tunachopambania kwa sasa ni kuangalia tu namna ambavyo upangaji wa mechi hizi zinakwenda sawa vile ambavyo imeweza kupangwa ili kuweza kukimbizana na muda. Mimi kitu ambacho nimekipenda, nimependa kwanza time interval iliyopo kutoka mechi moja kwenda mechi nyingine. Time interval yako imekuwa nzuri sana. Kuna mechi tarehe 24, kuna mechi tarehe 28. Tafsiri yake ni kwamba kuna siku 4 kutoka siku ya mchezo, lakini unaiua siku moja, zinabaki siku 3. Kwa hiyo ni masaa 72. Ambao ukiangalia masaa 72 haya, ukija kuyatem katika njia ya kitaalamu, unaona kabisa yanaenda kusadifu vile ambavyo inatakiwa kuweza kumpa mchezaji nafasi, kwa sababu siku ina masaa 24. Katika masaa 24 ya siku, Maana yake ni kwamba kitaalamu binadamu anatakiwa apumzike kwa masaa 8, yaani masaa 8 apumzike pasipo kufanya jambo lolote. Apumzike, apate nafasi ya kulala, alale masaa 8 siku nzima. Kwa hiyo katika masaa 24 ukitoa masaa 8 yanabaki masaa 16. Katika masaa 16 haya ambayo yanakuwa yanasalia, mchezaji anatakiwa aweze kupata masaa 3 ya kuweza kufanya training. Kwa hiyo ina maana kwamba apate masaa 3 asubuhi, apate masaa 3 wakati wa jioni, masaa 6. Katika yale masaa 18 yanayobakia, yanabakia masaa 12. Katika masaa 12 inatakiwa aweze kupata masaa ya kurest, yani kupumzika, kwa maana kwamba sio kulala, yani kupumzika, kurefresh. Kama anacheza PS, kama anaogelea, yupo kwenye swimming na vitu kama hivyo, anacheza karata, anacheza game na vitu kama hivyo, kutania na wenzake, masaa yasiyopungua masaa 3 lazima aweze kuyapata masaa hayo. Lakini baada ya hapo anatakiwa aingie kwenye training session ambayo takriban ya masaa 3, kwa maana ya kwamba kwenye engo zima ya theory lazima apate masaa 3 ya kufanya theory na postmortem ya kile ambacho kimeweza kufanyika katika mchezo uliomalizika na mchezo ambao unafuata. Lakini baada ya hapo pia anatakiwa aweze kupata pia muda wa kuweza kusoma mpinzani ambaye anafuata. Kwa hiyo ukiangalia masaa 72 haya ambayo yanawekwa, hayawekwi tu kwa sababu tu ya fashion, yanawekwa kwa sababu ya kukizi vigezo vya kimataifa na vigezo vya FIFA kwamba lazima mchezaji aweze kupata nafasi ya masaa 72 kutoka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine. Unless otherwise, ikitokea hapo, lazima pia katika masaa 72 uweke pia time interval ya watu kusafiri. Kwa mfano kama unaweza kukuta Young Africans ana mechi kwenda Arusha baada ya kucheza na JKT Tanzania. Kwa hiyo lazima uweke time interval ya safari ya kutoka Dar es Salaam kwenda Arusha. Sasa unakuta kuna wakati mwingine watu wanalalamika kwamba ratiba imebana kwa sababu hawazingatii masaa 72. Unakuta mtu anacheza tarehe 24 alafu ana mechi tena tarehe 27. Alafu ukihesabu kutoka tarehe 24 mpaka tarehe 27, ukihesabu kwa kuhesabu unasema kuna siku 3, lakini unasahau kuiua ile siku moja ambayo siku ya mchezo, ambao unakuta kwamba mtu amepumzika baada ya siku 3 amepumzika siku 2, na ukiplus kusafiri, kwa hiyo unajikuta kwamba mchezaji anakosa nafasi ile ya kuweza kurudisha mwili wake katika hali ya utimamu. Kwa hiyo ratiba mpaka hivi sasa sioni kama imekuwa mbaya, imekuwa nzuri kwa pande zote mbili, kwa maana kwamba Young Africans yeye ambaye tunamtazama na mpinzani ambaye atakutana naye mbele. Lakini kitu ambacho nakwenda kukiona ni kwamba inatofautiana kidogo na msimu uliopita, kwa sababu katika mechi tatu za mwanzoni ambazo alicheza Young Africans alikuja kukutana na mechi ngumu ya pale Sokoine jijini Mbeya, ambapo alikwenda kutoa suluhu ya kuto kufungana na Mbeya City. Ilikuwa ni mwanzoni kabisa mwa msimu, Romain Folz akiwa anaanza kuingia kwenye doti za hatari. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kwa msimu huu anakutana na watu hao wengi akiwa KMC, lakini mechi ya away kwenda kule jijini Arusha kwenda kucheza na Fountain Gate. Kwa hiyo unakwenda kuiona Young Africans ikiwa inakwenda kuzipanga karata zake vizuri, kama vile vitu vyote vitakwenda sawa sawa. Lakini pia ukiangalia kuna wachezaji ambao kwenye eneo la mwisho kwenye ufungaji ambapo Young Africans walikuwa wakisafa sana, ameongezeka Suleiman Mwalimu, ameongezeka pia na Kia Azizi. Kwa hiyo unakwenda kuona kuwa kama vitu vyote vitakwenda sawa katika training session, watakwenda kuonyesha doti ngumu sana katika michezo inayofuata. Angalizo ambayo naweza kulitoa kwa timu pinzani ambazo zinakutana na Young Africans ni kuhakikisha kuwa waingie kwa nidhamu kubwa, kwa sababu kadiri siku wanavyokuwa wanacheza unaiona intensity inabadilika. Ukiangalia mechi ya kwanza ya kiushindani dhidi ya Simba walipata goli moja pekee, lakini mechi ya pili wamekwenda kupata magoli 3. Tafsiri yake ni kwamba wanaanza kupanda kutoka game moja kwenda game nyingine. Kwa hiyo hauwezi kujua game ya tatu wanakwenda kupata magoli ya idadi ya kiasi gani. Lakini pia ukiangalia mahusiano yaliyopo ya kinamba kwa mchezaji na mchezaji, ukiangalia Young Africans, Chadrack Boka anacheza mechi mbili, anahusika kwenye magoli mawili, moja anatoa assist kwa Kangwanda anafunga, lingine anakuja anafunga yeye mwenyewe. Maana yake ni kwamba mechi mbili amehusika kwenye magoli mawili. Ukimwangalia Maxi Mpia Nzengeli, mechi mbili zote amekuwa hatari. Mechi ya kwanza dhidi ya Simba ndiye kiungo ambaye alikuwa amesumbua zaidi, amefanya kazi kubwa sana, tackling za kutosha, na ndiye ambaye amechezewa faulo nyingi, ukimuondoa Libasse Gueye ambaye wa Simba alichezewa rafu nyingi, lakini na yeye pia Maxi pia amekutana na rafu nyingi zaidi. Lakini pia ukija kuangalia mechi ya pili, Maxi anatoa pre assist, lakini pia anafunga pia. Unakuja kuona namba zake zinakuwa nzuri zaidi. Ukienda kwa Albert Kangwanda, mechi ya kwanza anashinda, mechi ya pili anakwenda kutoa pre assist ya goli ambayo anakwenda kulifunga Maxi Mpia Nzengeli. Kwa hiyo unakuja kuona uwiano wa namba uliopo katika wachezaji wa Yanga mmoja kwa mwingine ni uwiano ambao unavutia zaidi. Ukija kumwangalia Peter Shalulile anacheza mechi mbili. Mechi ya kwanza afungi, lakini anakuwa sehemu ya mchezo ya kumfanya Rushine De Reuck asiwe comfortable, asipande, Ismail Toure asipande. Mechi ya pili anakwenda anafunga magoli mawili, moja linakataliwa. Kimpira tunahesabu kwamba amefunga goli moja. Kwa hiyo mechi mbili amefunga goli moja, viwango vya ufanisi 50%. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba mpinzani ambaye anakuja kukutana na Young Africans kwa mbele yake anatakiwa awe makini zaidi, kwa sababu kinumbers na kitakwimu inaonekana kwamba Yanga toka mchezo mmoja kwenda mchezo mwingine anakuwa anazidi kupanda zaidi kwenye ufanisi, bwana Cisco.
Bwana, hivyo ndivyo ambavyo Young Africans ratiba yao jinsi ilivyo, lakini endelea kukumbusha ya kwamba wewe ambaye uko tayari kuondoka na sisi Iringa, tujuane vizuri tena tujuane mapema, maana mwezi huu wa 8 kabla haujaisha, sisi tutakuwa Iringa kwenye jambo kubwa pale, Perfect Beauty, chuo cha urembo namba 1 Iringa, Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Na cha kufurahisha sisi Perfect Beauty bwana, tunakupatia pia ofa kede kede kwa wewe ambaye haujiwezi, uchumi wako kidogo wa chini, tuko tayari kuhakikisha tunakupatia elimu ya mafunzo mazuri kweli kweli juu ya urembo na mambo kadha wa kadha ili ukajiajiri mwenyewe. Sasa utapataje fursa hiyo? Wasiliana nasi mapema kweli kweli. Lakini wewe ambaye unasema nataka niungane na nyinyi akina Cisco, twende wote Iringa tukafurahie, lakini kule tutakwenda pia kuwashika mkono watu wenye mahitaji, na wewe ukitaka kupata hizo baraka tunaungana sote twende. Tunatoka hapa Dar es Salaam tarehe 23 tunakwenda Iringa. Sasa ukitaka na wewe upate baraka hizo, lakini ukashuhudia tukio zuri la mahafali ya kwanza ya chuo hiko cha ndugu yetu Steven Mapunda Garincha, unaweza kuwasiliana na sisi kupitia nambari ya simu ya
0713
0713 45 52 32
45 52 32 ya 0713 45 52 32 kabisa.
0713 45 52 32 Sawa bana, hivyo ndivyo ambavyo Perfect Beauty
And Design Academy.
Wewe tunaendelea kutamba mjini
kabisa kabisa kabisa.
Tuachane na masafari hayo ambayo ya kunoga kweli kweli. Mapunda, ni kweli Yanga bado haijajipata, na kama haijajipata wanahisi kwa asilimia ngapi?
Mpaka hivi sasa nikiangalia katika ufanisi kwa Young Africans kwa sajili ambazo zilizopo kwa benchi la ufundi lililopo, naiona Young Africans ikiwa imeperform kwa 50% mpaka hivi sasa. Yaani performance yake naiona kwa 50% kwamba inawezekana ikawa ni sehemu ya tishio. Kwa hiyo wana gap ya 50% nyingine ya kwenda kuonyesha kikubwa ambacho walichokuwa nacho. Kwa sababu ukiangalia wachezaji ambao waliokuwa nao na performance ambao walionayo, unaona kabisa kwamba bado haijasadifu na kufika kwenye ile peak. Na nimemsikia mwalimu akiwa amesema kwamba anahitaji kuweza kupata mechi 12. Katika hizo mechi 12 ambazo atazipata, ana uhakika kwamba atakuja kuipata Yanga ile ambayo yeye anaihitaji. Na mimi nikiangalia kitaalamu ni kweli kwamba yuko sahihi kwa kile ambacho ameweza kukiwaza kwamba anahitaji aweze kupata muda zaidi wa kuweza kufanya training na kuweza ku approach mbinu zake katika mechi kwa mechi. Kwa hiyo nafikiri pia sehemu nyingine ambayo namuelewa zaidi mwalimu kwa kusema kauli hiyo kwamba yeye ndo first time anakuja Tanzania, ndo first time anashiriki NBC Premier League. Kwa hiyo ile rhythm ya ligi ndo anaenda kuionja, radha ile ilivyo anakwenda kuionja kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo alivyokuwa ameomba schedule ya mechi 12 ili kuweza kuonyesha Timu yake itafikia kwenye makali kiasi gani. Tafsiri yake ni kwamba tayari anakwenda kuikata ngwe ya kwanza ambayo wanakwenda kucheza mechi 16. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba katika mechi 16 akiwa amecheza mechi 12, ina maana kwamba tayari atakuwa ashapata intensity namna gani anakwenda kuzimaliza zile mechi zingine 16 zinazobakia za ambayo kubakisha mechi 4 aweze kumalisha mechi 16, mechi 3 ameweza mechi 15, aweze kuongeza na mechi 15 zingine ambayo itakuwa tayari ameshapata intensity. Lakini pia kitu kingine katika hizo mechi 12 ambazo amesema kwamba anahitaji aweze kuzipata, tafsiri yake ni kwamba anakwenda kushuhudia pia mechi nyingine dhidi ya mtani wake ambaye ni Simba. Amecheza naye mara ya kwanza, mara ya pili. Kwa hiyo katika mahesabu mechi 12, maana yake kwamba hadi Simba naye amemhesabu katika hizo mechi 12 kwamba aone kwamba ya kwanza nilimbahatisha au inakuwaje, ili aweze kupata ile rhythm ya ligi. Kwa hiyo nafikiri akijipata itakuwa hatari zaidi.
Bwana, Sawa, kituo kinachofuata dhidi ya Coastal Union pale KMC, Yanga ataendeleza ubabe ama shughuli itakuwa nzito kweli kweli? Mimi sijui, tusubiri 90 dakika zitakuja na majibu. Mimi niseme tukutane wakati mwingine, nyakati zote ulikuwa nami, naitwa Cisco, muuza mabati maarufu bora kabisa namba moja kwa sasa nchini Tanzania. Sina la ziada. Steven Mapunda Grincha amesikika vyema na amemaliza vyema. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Wailalika
Masalam.